Kalonzo Musyoka amepuuzilia mbali ushirikiano wowote wa kisiasa na Ruto, akitangaza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa pambano la moja kwa moja kati ya upinzani na serikali ya sasa. Akizungumza katika mkutano wa wanahabari jijini Nairobi, Kalonzo Musyoka amekanusha madai kwamba Rais Ruto amejaribu kumshurutisha kisiasa, akisisitiza kuwa wawili hao watakutana katika debe ifikiapo mwaka 2027. Kalonzo Musyoka amesema Rais Ruto amekuwa akimshambulia kisiasa mara kwa mara, akidai kuwa litakuwa jambo gumu kwa rais kutafuta uungwaji mkono kutoka kwake, huku akimkosoa hadharani. Kalonzo pia amekosoa mapendekezo ya kufanyika kwa kura ya maamuzi, akidai ni mbinu ya kupotosha inayolenga kuongeza muhula wa Rais Ruto. Kalonzo aidha ameahidi Wakenya kuwa upinzani utatangaza mgombea wao wa urais mapema mwaka ujao.
If you look at the way, and I don't want to respond to President Ruto, he has been on literally, he's been on a warpath with one person. How do you go on a warpath with one person and you're also asking him to join you? That's not possible. I make it clear, we shall meet William Ruto at the ballot in August 2027, God willing. United Opposition is not just a coalition. It is your government in waiting. We are united not by personal ambition, but by shared values. And I make this commitment to you. By the first quarter of 2026, the name of our presidential candidate will be made known to Kenyans. The only referendum Kenyans want is the one that happens at the ballot box in August 2027, and that referendum will be clear. Ruto will go.